Na wakati mzuri,
And these few days now we will be in Marangu.
na kwa hizi siku chache tutakuwepo pale Marangu na mnakaribishwa kuja.
You are welcome to come. You know Marangu is just there.
Najua Marangu ni hapo karibu tu.
There. Okay. Not there.
Sio huku.
No, that way.
Ni huku.
And then Monday we go that way
Na Jumatatu tutaenda hivi.
for a crusade in Nairobi.
Kutakuwa na mkutano wa nje Nairobi,
And then afterwards to Kampala, Uganda.
na baada ya hapo Uganda, Kampala.
And then I go back home.
Hapo sasa nitarudi nyumbani.
Huh? For how long, I'm not sure.
Kwa muda gani bado sina uhakika.
But it's good to serve the Lord.
Lakini ni vizuri kumtumikia Bwana.
When you are a young man like me,
Unapokuwa kijana kama mimi,
not old like these ones,
lakini sio mzee kama hawa,
we must serve the Lord with all our strength.
lazima tumtumikie Mungu kwa nguvu zetu zote.
Oh yes.
Ndiyo.
I want to run the race.
Nataka nipige mbio
And we must continue.
na lazima tuendelee.
So let's look in our Bible to 1 Corinthians chapter 9.
Kwa hivyo tuangalie Biblia zetu, Wakorinto wa kwanza sura ya 9.
Paul says to the church,
Paulo analiambia kanisa,
verse 24,
mstari wa 24.
do you not know that those who run in a race all run, but one receives the prize? Run in such a way that you may obtain it.
Wakorinto wa kwanza sura ya 9 ndio mstari wa 24, kwamba hamjui ya kuwa wale washindanao kwa kupiga mbio hupiga mbio wote, lakini apokeaye tuzo ni mmoja?
Huh?
Ha?
So he says there's a prize,
Anasema kuna tuzo
and we must run for the prize.
na lazima tupige mbio kwa ajili ya tuzo.
Now the race that we have been talking about,
Na mbio tulizokuwa tunaziongelea ni mbio za haki
the race of righteousness, is to be conformed to the image of Christ.
na kubadilishwa na kufanana na Kristo.
That's for all of us.
Hiyo ni kwa ajili yetu sote.
We know that when we're born again,
Tunajua kwamba tulipookoka
we are righteous in Christ.
sisi tumefanyika kuwa wenye haki katika Kristo.
Huh? That's on the inside.
Hiyo sasa ni ndani.
But our life must change on the outside.
Lakini maisha yetu lazima pia yabadilike kwa nje.
That is the work of the cross.
Hiyo ni kazi ya msalaba.
And God leads us day by day
Na Mungu na anatuongoza kila siku, siku kwa siku, na anayadhihirisha maisha yetu, kujiona madhaifu yetu, kuziona dhambi zetu, ili tupate kutubu na kuachilia na kubadilika na kuona zaidi.
to expose our life, to see our weakness, to see our sin, so that we can repent, let go, and change. See more, repent, let go, and change.
Unatubu, unaachilia, unabadilika.
That's our life.
Hayo ndio maisha yetu, na hizo ndizo mbio,
That's the race. That's for all of us.
na hilo ni kwa ajili ya kila mmoja wetu.
Huh? When you take your toothpaste,
Unapochukua dawa yako ya meno, unaminya, nini kinatoka?
you squeeze, what comes out? Pili pili?
Ni pilipili?
No?
Hapana.
Tanzania, no?
Hapa Tanzania hapana.
No?
Hapana.
Okay.
Sawa.
You take your toothpaste, you squeeze, what comes out?
Unachukua dawa ya meno, unaminya, nini kinatoka?
Oil for the engine?
Inatoka mafuta ya magari?
No?
Hapana.
Are you sure?
Una uhakika?
When you squeeze toothpaste,
Unapominya dawa ya meno, nini kinatoka?
what comes out?
Toothpaste.
Toothpaste. Ah.
Ah.
When you are being squeezed
Lakini wewe
with pressure, with problems, with temptation, what comes out?
ukiminywa kwa nguvu, kwa matatizo na majaribu, nini kinatoka?
The devil?
Ni shetani?
No.
Hapana.
What comes out?
Nini kinatoka?
You.
Ni wewe.
That's you.
Ni wewe, sio shetani, sio mkeo.
It's not the devil. It's not your wife. It's you.
Wewe mwenyewe ndio unayetoka.
What's inside comes out.
Kilichoko ndani ndicho kinatoka.
Huh?
Ha?
That's why Jesus said, a good tree
Ndio maana Yesu alisema mti mwema, ndiyo, mti mwema hutoa matunda mema.
has good fruit. A bad tree has bad fruit.
Mti mbaya una matunda mabaya.
You don't find a good tree with bad fruit.
Hauwezi kukuta mti mwema matunda mabaya.
Huh?
Ha?
If you have an orange, a lemon tree,
Kama una mti wa malimao, lemon, limao, na wewe unataka chungwa, nini kiutafanya?
malimao, okay, and you want orange, what must you do? You take the lemon off
Unatoa limao alafu unawekeza pale chungwa.
and you put orange on. No?
Hapana.
No.
Hapana.
Why?
Kwa nini?
That's the outside.
Hiyo ni nje,
It comes from the inside.
inatokea ndani.
It's the same with our life.
Hivyo hivyo na maisha yetu.
So we face temptation, we face tests, we make mistakes, we are weak in the flesh.
Kwa hivyo tunakutana na majaribu, tunakutana na jaribio, tunafanya makosa, tunakuwa dhaifu mwilini.
What is that?
Nini hiyo?
That's the toothpaste.
Hiyo ni dawa ya meno.
That's you.
Huyo ni wewe.
That's the real you.
Huyo ndio wewe halisi.
And God is at work to show you your life.
Na Mungu yuko kazini akuonyeshe maisha yako.
And when I see my life, I say, Lord, forgive me.
Na ninapoyaona maisha yangu, namwambia Bwana nisamehe.
I repent.
Ninatubu, naachilia, nabadilika.
I let go. I change. Huh? That's how we run.
Hivyo ndivyo tunavyopiga mbio.
But if I see my life, I see my sin, and I stay there, and I'm too proud, I don't want to leave it, then I will lose.
Lakini kama nikiona maisha yangu, ninaiona dhambi yangu na ninabaki hapo, na ninakuwa na kiburi, sitaki kuyaacha, hapo nitapoteza.
But if I repent, I grow, I change.
Lakini kama nikitubu, ninakuwa, ninabadilika.
I grow, I change.
Ninakuwa, ninabadilika.
Repentance is our life
Toba ndio maisha yetu,
to become more and more like Christ.
ili tufanane na Kristo zaidi na zaidi.
Amen or not?
Amina au sio?
It's our life.
Ndio maisha yetu kila siku.
Every day. Repenting, letting go, changing to become like Jesus.
Kutubu, kuachilia, kubadilika, kufanana na Yesu.
And we keep running.
Na tunaendelea kukimbia.
We keep running.
Tunaendelea kukimbia.
No matter what we see, no matter what we face.
Haijalishi tunaona nini, hatujalishi tunakutana na nini.
We must realize it's not how you begin, it's how you end.
Lazima tutambue, sio jinsi unavyoanza, lakini namna gani unamaliza.
The prize is not at the beginning.
Na tunu haiko mwanzoni,
The prize is at the end.
lakini tunu iko mwisho.
Huh?
Ha?
My daughter is a runner.
Binti yangu ni mkimbiaji, anapenda kukimbia marathon na ana nguvu.
She loves to run the marathon. Very, very strong. And one day she said to her brother,
Na siku moja akamwambia kakake,
why don't you come and run with me?
mbona, kwa nini usije ukimbie na mimi?
He said, yes, no problem.
Akasema hakuna shida, hamna shida.
No problem. He's younger.
Yeye ndio mdogo zaidi kuliko dadake, na ni wa kiume,
He's a boy. Boys are stronger than girls.
na wa kiume wana nguvu kuliko wasichana.
No problem.
Hamna shida.
So they went to run.
Kwa hivyo akaenda kukimbia.
After 1 hour, my daughter comes home.
Baada ya saa nzima, binti yangu anarudi, nikamuuliza ndugu yako yuko wapi?
I say, where's your brother? She said, he's over there.
Akasema nimemwacha huko.
And when he came home, his face was red.
Na alipokuja nyumbani, sura ilikuwa imekuwa nyekundu. Anapumua, pumua.
And she was waiting for him.
Na huyu dada yake alikuwa anamsubiria.
And she said, we are not finished.
Akamwambia hatujamaliza, bado kuna mazoezi.
Let's do some exercise. He said, no, no,
Akasema hapana, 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 siwezi.
I cannot. And we laughed at the boy.
Na tukamcheka yule kijana.
Huh? Why?
Kwa nini?
Because in his mind, he thinks he can run.
Kwa sababu akilini mwake anadhani anaweza kukimbia, lakini katika uhalisia
But in reality, no, no, no. But let me tell you something.
Lakini hebu niwaambieni kitu.
God has called you to run the race.
Mungu amekuita upige mbio.
He begins the race and he finishes the race.
Yeye ndio anaanzisha mbio na yeye ndio anamaliza mbio.
And he knows
Na anajua unaweza kukimbia.
you can run. He has not called you by mistake.
Hajakuita kwa bahati mbaya.
He knows you can run.
Anajua unaweza kukimbia.
But in your flesh, you are weak.
Lakini mwilini uko dhaifu, lakini unamwamini Bwana.
But you trust in the Lord. And he will give you grace.
Naye atakupa neema.
You cannot run in your own ability.
Hauwezi kukimbia kwa uwezo wako.
He will give you grace and more grace and strength and more strength, and you will finish the race and you will see the prize.
Atakupa neema na neema zaidi na nguvu na nguvu zaidi, na utamalizia mbio na utaiona tunu.
Amen or not?
Amina au sio?
So we must not give up.
Kwa hivyo hatupaswi kukata tamaa.
We must not give up.
Hatupaswi kukata tamaa.
Tell your neighbor, do not give up.
Umwambie jirani yako usikate tamaa.
Do not give up.
Usikate tamaa.
Do not give up.
Usikate tamaa.
Hallelujah.
Haleluya.
So
Tunakimbia mbio za haki tufanane na Yesu, na tunapiga mbio
to become like Jesus, and we're running the race to do our work for Him.
ili tufanye kazi kwa ajili yake,
What He wants of me to do,
kile anachonitaka mimi nifanye
to take my place in the church.
na nichukue nafasi yangu kanisani.
Huh?
Ha?
And I need faith to keep running, that I get to the end of my race and God will say to me, well done.
Na hapo nahitaji imani ili niendelee kukimbia, ili kwamba nifike mwisho wa mbio zangu na Mungu ataniambia, vyema, vyema, mtumishi wangu mwaminifu, umemaliza mbio, umemaliza mbio vema.
Well done, my good and faithful servant. You have finished the race. You have finished the race. Well done. Those are the words I want to hear.
Hayo ndio maneno nataka kusikia.
Amen?
Amen.
So we need to continue.
Kwa hivyo tunahitaji kuendelea.
So Paul says, run for the prize.
Paulo anasema kimbia upate tuzo, na tunapaswa kumaliza kile alichokianza Mungu atakimaliza, nasi tukimbie na yeye.
We have to finish. What God has begun, He will finish. We must run with Him. Look with me to Philippians chapter 3.
Wafilipi sura ya 3
Paul says, in verse 12,
mstari wa 12, Paulo anasema
chapter 3, verse 12,
sura ya 3:12,
not that I have already attained or am already perfected, but I press on that I may lay hold of that for which Christ Jesus has also laid hold of me. I do not count myself to have apprehended, but one thing I do, forgetting those things which are behind and reaching forward to those things which are ahead. I press to the goal for the prize of the upward call of God in Christ Jesus.
si kwamba nimekwisha kufika au nimekwisha kuwa mkamilifu, la, bali nakaza mwendo ili nipate kuishika lile ambalo kwa ajili yake nimeshikwa na Kristo Yesu. Ndugu zangu, sijidhanii nafsi yangu kwamba nimekwisha kushika, ila natenda neno moja tu, nikiyasahau yaliyopita nyuma, nikiyachuchumilia yaliyo mbele, na kaza mwendo nifikirie mede ya thawabu ya mwito mkuu wa Mungu katika Kristo Yesu.
Forgetting those things behind
Nikiyasahau ya nyuma na kusonga mbele.
and pressing on. But I want you to see in verse 12,
Nataka muone mstari wa 12.
Paul says that Jesus has gone before him.
Paulo anasema Yesu amekwisha kutangulia mbele yake, ambaye ameandaa njia.
He has prepared the way. That's what we must understand.
Hicho ndicho tunapaswa kuelewa,
Jesus has gone before us.
kwamba Yesu ametutangulia.
He came on this earth.
Amekuja hapa duniani na akapokea dhambi ya ulimwengu, akafa, na sasa amefufuka na yuko kwa Bwana.
He received the sin of the world. He died, and now he is risen with God. He's gone before us.
Na yeye ametutangulia.
He knows every weakness.
Anajua kila udhaifu, anajua majaribu yote, na Biblia inatuambia yeye yuko hapo akiniombea, anakuombea, anatuita, njooni Samba, njoo, endelea, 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 usikate tamaa.
He knows all the temptation. And the Bible tells us he is there praying for me. He's praying for you. He's calling us. Come on. Sambo, come on. Keep going. Keep going. Keep going. Don't give up. He's gone before.
Yeye ametangulia na sisi tufuate, lazima tufuate.
We must follow. We must follow. He is our example.
Yeye ni mfano wetu na tunapaswa kuendelea kukimbia na kusonga mbele, wala hatupaswi kukata tamaa, lakini tukaze mwendo.
And we must keep running. To press on. We mustn't give up. We must press on. And when I think about this,
Na unajua, ninapoyafikiria haya
I'm reminded of what happened in the book of Numbers.
ninakumbushwa kile kilichotokea kwenye kitabu cha Hesabu.
Moses comes to the promised land,
Musa anakuja kwenye nchi ya ahadi,
chapter 13.
sura ya 13,
God had said to Moses,
na Mungu amemwambia Musa,
I will take you into the promised land.
nitakupeleka kwenye nchi ya ahadi.
Huh?
Ha?
But when they arrived there,
Lakini walipofika hapo,
Moses says, I'm going to send spies.
Musa akasema nitawatuma wapelelezi,
And he sent 12 spies
na akawatuma wapelelezi 12
to see what was in the promised land.
ili kuona nini kiko kwenye nchi ya ahadi.
They went there for 40 days.
Waliingia huko kwa siku 40, na waliporudi
When they came back, 10 had a good report,
10 walikuwa na habari njema.
and two of them had 10 had a bad report,
No. 10 walikuwa na habari mbaya na wawili walikuwa na habari njema.
and 2 had a good report.
They saw all the fruit.
Wakaona matunda yote.
Do you think they were in Tanzania or not?
Hivi unadhani hivi walikuwa Tanzania au sio?
No, eh? You don't think so, eh?
Sio hivyo eh?
Doesn't say bananas, it says fruit.
Hapa haisemi ni waliona ndizi, wanasema matunda.
The promised land.
Nchi ya ahadi waliona kila kitu, lakini
They saw everything. But they also saw the giants.
pia wakayaona yale majitu
And fear came to them.
na hofu ikawaingia.
So they spoke to Moses.
Kwa hivyo wakamwambia Musa
And they said the land is full of giants.
kwamba nchi imejaa majitu.
But verse 30,
Mstari wa 30,
Caleb quieted the people before Moses and said, let us go up at once and take possession, for we are well able to overcome it.
Kalebu akawatuliza watu mbele ya Musa akasema, na tupande mara tukaitamalaki, maana tutaweza kushinda bila shaka.
But they would not listen.
Lakini hawakumsikiliza.
And they said in verse 33, we saw these men, these giants,
Mstari wa 33 akasema kwamba tumeyaona haya majitu
and we felt like grasshoppers.
na sisi tukajiona kama vipanzi, hatuwezi kwenda,
We cannot go. We cannot go.
hatuwezi kwenda.
And Moses listened to them.
Na Musa akawasikiliza hao,
But Caleb was not happy.
lakini Kalebu hakufurahishwa.
He believed that they could go.
Aliamini kwamba wanaweza kwenda, aliamini hilo.
He believed that. Chapter 14.
Sura ya 14
It says here,
unasema hapa
in verse 24,
mstari wa 24,
it says Caleb has a different spirit.
na akasema Kalebu alikuwa na roho ya tofauti.
Huh? He had a different spirit.
Alikuwa na roho nyingine.
There was something about Caleb.
Kulikuwa kuna kitu huko kwa Kalebu
He was different.
ambaye yeye alikuwa ni wa tofauti.
Everyone saw the problem,
Kila mtu aliona tatizo, lakini Kalebu aliona kile ambacho Mungu anataka kufanya.
but Caleb saw what God wanted to do. In the church today,
Kanisani leo
there are some people, they only see the problem.
kuna watu ambao huwa wanaona matatizo tu,
They cannot finish the race
hawawezi kumaliza mbio kwa sababu ya mume, kwa sababu ya mtu huyu, kwa sababu ya wazee, kwa sababu ya hali.
because of the husband, because of this person, because of the elders, because of the situation. They always have an excuse.
Kila wakati wana sababu, lakini Kalebu hakuwa na sababu.
But Caleb, he had no excuse. We will do this to the end.
Tutafanya mpaka mwisho.
Huh? So what happened?
Nini kiliendelea?
Moses does not listen to Caleb.
Musa hamsikilizi Kalebu,
He listens to the 10 other men.
anawasikiza hawa wengine 10.
Huh?
Ha?
And so they do not go into the promised land.
Kwa hivyo sasa wanasema hatuendi kwenye nchi ya ahadi.
For the next 40 years,
Kwa miaka mingine 40
they wander in the wilderness.
wakaendelea kuzunguka jangwani,
And Caleb was with them.
na Kalebu alikuwa nao
Huh? All that time in the wilderness, knowing in his heart God had something more, but in the wilderness, because of other people,
muda wote huo jangwani, akijua moyoni mwake kwamba Mungu anacho cha zaidi, lakini huko jangwani kwa sababu ya watu wengine,
every day they are complaining.
kila siku wanalalamika.
The weather, the food, the problem.
Kuna hali ya hewa, chakula, matatizo,
Every day, 40 years, 40 years.
kila siku, miaka 40.
But Caleb keeps his heart well.
Lakini Kalebu akautunza moyo wake salama.
He's looking for one thing.
Alikuwa anatafuta jambo moja, anasubiria jambo moja,
He's waiting for one thing. That's the prize.
ile tuzo.
That's the prize.
Hiyo ndio tuzo.
Huh? So what happens?
Nini kiliendelea?
Moses dies.
Musa anakufa
Joshua goes into the promised land.
na Joshua anaingia kwenye nchi ya ahadi.
They defeat the enemy.
Wanamshinda adui na wao wanaikalia nchi.
They occupy the land. And then after they had occupied,
Na baada ya kuwa wameshaikalia nchi, baadaye
afterwards, Caleb comes to Joshua and he says, you remember, in the days of Moses,
Kalebu anamjia Joshua, anamwambia unakumbuka katika siku za Musa ya kwamba
I waited 40 years in the wilderness.
nilisubiri miaka 40 kule jangwani, na nikasubiri miaka hii mingine.
I waited all these years. Now please, let me have my mountain.
Tafadhali sasa niache niende kwenye milima yangu.
Huh?
Ha?
Joshua chapter 14.
Joshua 14
He says in verse 7,
mstari wa 7 anasema
I was 40 years old when Moses sent me as a spy.
kwamba mimi nilikuwa mtu wa miaka 40 umri wangu hapo Musa mtumishi wa Bwana aliponituma niende kutoka Kadesh Barnea ili kuipeleleza hiyo nchi.
Now behold the Lord, verse 10. Now behold, the Lord has kept me alive as he said, please, as he said, these 45 years.
Sasa basi angalia, yeye Bwana ameniweka hai kama alivyosema miaka hii 45.
Huh? So here I am, he says, 85 years old.
Sasa anasema sasa tazama hivi leo nimepata miaka 85 umri wangu.
Verse 11, and yet I am as strong this day as on that day.
Mstari wa 11, hata sasa mimi nina nguvu zangu hivi leo kama nilivyokuwa siku hiyo Musa aliponituma.
Verse 12, now therefore give me this mountain.
12, basi sasa unipe mlima huu.
Huh? That's the heart of a man who wants to finish.
Huo ni moyo wa mtu ambaye anataka kumaliza.
Huh? All the years
Miaka yote
living with negative people,
akiishi na watu ambao wana mawazo hasi, watu wenye hofu, watu wenye matatizo, miaka yote,
people with fear, people with problems, all those years, all the years of fighting in the new land, the promised land,
miaka yote ya kupigana kwenye nchi mpya, nchi ya ahadi, muda wote huo
all that time, he has one thing he wants:
alikuwa na jambo moja anataka, ule mlima, hiyo tuzo, hicho ndicho alitaka.
that mountain, that prize. That's what he wants. Now he's 85.
Sasa ana miaka 85, anasema nipe mlima wangu.
He says, give me my mountain. That's the heart we need.
Huo ndio moyo tunahitaji.
That's the heart we need.
Huo ndio moyo tunahitaji.
Do you see?
Unaona?
Do you see?
Si unaona?
He knew what God wanted of him.
Alijua kile ambacho Mungu alimtaka awe nacho
And he held it in his heart.
na akakiweka moyoni na akasubiri
And he waited for God to bring it to pass.
mpaka Mungu aje kutimiza.
When they were in the wilderness, he did not say to everyone,
Walipokuwa jangwani, hakumwambia kila mtu
I'm not going to stay here.
kwamba sitabaki hapa.
No, I'm going to go there.
Hapana, mimi naenda kule.
He waited.
Alisubiri.
He waited.
Alisubiri.
That's the heart of faith.
Huo ndio moyo wa imani.
That's the heart that has patience.
Huo ndio moyo wenye uvumilivu, na tunauhitaji kwa maishani mwetu.
And we need that for our life. Sometimes God puts a seed in our heart, and it takes many years to grow.
Wakati mwingine Mungu huweka mbegu moyoni, na hiyo mbegu ichukue miaka mingi mpaka ikue.
We have to wait.
Hapo tunapaswa kusubiri.
We have to wait.
Tunapaswa kusubiri.
But the attitude is we are keep running.
Lakini hali ya moyo ni kwamba bado tunakimbia.
I'm not going to sit.
Sitakaa, lakini nitaendelea kukimbia.
I'm going to keep running. I'm going to do what I can do today
Ninaendelea kufanya kile nitachofanya leo kwa moyo wangu wote, na kesho kwa moyo wangu wote.
with all of my heart. And tomorrow, with all of my heart, I'm going to keep running.
Hapo napiga mbio, piga mbio, na siku moja nitapata hiyo tuzo.
Keep running. And one day, I will have that prize. Oh yes!
Ndio.
You cannot just wait.
Hatuwezi kusubiri tu.
You know, sometimes God may speak in prophecy.
Unajua wakati mwingine Mungu anaweza kunena kwako kwa unabii.
He says, I have called you to be an apostle.
Aseme nimekuita uwe mtume.
We say, oh, amen.
Sasa amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
I am 20 years old.
Sasa hizi na miaka 20.
Oh, yes. And God has said I'm an apostle.
Ndio. Na Mungu anasema mimi ndio mtume.
No, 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 no.
Hapana.
He said, I'm calling you to be an apostle.
Amesema nimekuita ili uwe.
Huh? That may be next year or in 50 years.
Hilo linaweza likawa mwaka ujao au miaka 50.
You know, Paul was 70 when he became an apostle.
Unajua Paulo alikuwa na miaka 70 alipokuwa mtume.
70.
Miaka 70.
Huh? It's not tomorrow.
Sio kesho.
No. That's what God wants. And when he sees his father rejoicing
Na anapomwona babake anafurahi kwa sababu ndugu yake amerudi.
because the brother has returned, he says to his father, you've never done this for me.
Akamwambia babake, haujawahi kunitendea haya.
And the father "What's your problem?
Na baba akamwambia, una shida gani?
Everything I have belongs to you."
Kila nilicho nacho ni cha kwako.
That attitude.
Hiyo hali tunaweza kuwemo kanisani, tunasikiliza neno, tunaomba, tuko hapa, lakini hakuna maono mioyoni mwetu kwa kile ambacho Mungu anakitakia maishani mwetu.
We can be in church. We hear the word. We pray. We are here. But there's no vision in our heart for what God wants of our life. Huh? It doesn't matter who you are.
Haijalishi wewe ni nani, haijalishi umri wako, unahitaji maono.
It doesn't matter your age. You need vision. The father of my wife,
Babake mke wangu
huh? He's 87.
ana miaka 87,
And every time he sees me, he says, "Pray for me, that I may fulfill the call of God on my life."
na kila anaponiona ananiambia niombee ili nitimize wito wa Mungu maishani mwangu.
Every time.
Kila wakati niombee.
Pray for me. He has more desire,
Ana shauku zaidi na njaa zaidi
more hunger for the call of God than many people.
kwa ajili ya wito wa Mungu kuliko watu wengi.
We need to wake up.
Tunahitaji kuamka
See what God has.
na kuona kile Mungu ametuwekea na sisi tukiendea.
And we go for him. Hallelujah.
Haleluya.
This old man, Caleb,
Ni mtu na Caleb sasa ni mzee, lakini alikuwa wa tofauti.
he was different. Are you different?
Je, na wewe ni wa tofauti?
Are you different? You want to come to church and just sit there?
Unataka kuja kanisani na ukae tu hapo, ama wewe ni wa tofauti?
Or are you different? You have vision in your heart for what God has for your life.
Una maono moyoni kwa kile Mungu alichokuwekea maishani, na hapo utakimbia na utakimbia na utakimbia.
And you're going to run. And you're going to run. And you're going to run. You know, sometimes people say to me, "I would like to, but I have no money.
Unajua wakati mwingine watu huniambia ningependa lakini sina hela.
I want to help,
Ninataka nisaidie lakini sina muda.
but I don't have time." Always an excuse.
Kila wakati kuna sababu.
When you go to somebody and you say, "Brother, can you do this?"
Unapomwendea mtu na umwambie ndugu, unaweza kufanya hivi, na anakwambia mchungaji, ngoja kwanza niombe.
And he says to you, "Pastor, let me pray first." Then you know he's not hungry.
Hapo unajua hana njaa.
He's not hungry.
Hana njaa.
There's no vision.
Hana maono.
He's not ready.
Hayuko tayari.
Always a little excuse.
Ndio, kila wakati kuna sababu, mke wangu, afya yangu, hela yangu, hiki.
My wife, my money, my health, my this. We must serve the Lord.
Yes.
We must serve the Lord.
Lazima tumtumikie Bwana na maono moyoni.
Vision in our heart. Keep going, keep going, keep going, keep going.
Kuendelea, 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 kuendelea.
Huh?
Ha?
I had an old friend in Zambia,
Nilikuwa na rafiki wa zamani ambaye tulikuwa huko Zambia.
a great man of God.
Alikuwa ni mtumishi mkubwa wa Mungu.
And he had a tumor on the brain.
Na alikuwa na uvimbe kwenye ubongo.
His wife called me.
Mke wake akaniita, akanipigia simu.
She said, You need to come and see him."
Akasema njoo muone.
So I drove for 17 hours
Kwa hivyo niliendesha gari kwa masaa 17 kwenda kumuona.
to go and see him. When I arrived, he says to me,
Nilipofika akaniambia
"Go and pray.
nenda ukaombe.
Ask God if I'm going to live or I'm going to die.
Muulize Mungu kama nitaishi ama nitakufa.
If I'm going to live, come and tell me.
Kama nitaishi njoo niambie.
If I'm going to die, come and tell me."
Kama nikifa njoo niambie.
I've been driving for 17 hours.
Yaani nimeendesha kwa masaa 17.
He doesn't offer me tea.
Anipi chai wala hajanikaribisha ndani.
He doesn't let me in the house. Go pray.
Akaniambilia huko huko nenda kaombe.
So I went to pray.
Kwa hivyo nikaenda kuomba.
I walk in the bush.
Nikatembea huko vichakani.
In a few hours I come back.
Masaa machache nikarudi.
And I said to him, "My brother, you're going to die.
Nikamwambia, ndugu yangu, utakufa baada ya siku 3.
3 days." He looks at me.
Akanitazama, sema sawa, hebu tunywe chai.
"Okay, let's have tea." Yeah.
Ndio.
3 days, gone.
Siku 3 baadaye amekufa.
Gone.
Ameenda.
His heart, his passion, his desire
Moyo wake, tamaa yake na shauku yake ilikuwepo.
was there. And his age, much older than me.
Na umri wake, alikuwa mzee kuliko mimi, lakini aliendelea akaendelea.
He kept going, he kept going, he kept going. Huh?
Ha?
But he wanted to know what was going to happen.
Lakini alitaka kujua nini kitaendelea.
If he was going to live, then he continues.
Kama ataishi, hapa anaendelea.
He can't walk, can't see, but he continues.
Hawezi kutembea, hawezi kuona, lakini anaendelea.
But if he's going to die, okay, let's die.
Lakini kama atakufa, sawa, hebu tufe.
Huh?
Ha?
We have excuse, reason, we can't, we can't, we can't.
Tunakuwa na vijisababu. Sababu hatuwezi, hatuwezi.
You can.
Unaweza.
You can.
Unaweza.
You can.
Unaweza.
Huh?
Ha?
You know, there's a brother from Australia.
Unajua kuna ndugu kutokea Australia.
He has no arms
Hana mikono
and no legs.
na hana miguu.
He was born like that.
Alizaliwa hivyo.
No arms, no legs.
Hana mikono kabisa wala miguu.
Huh? As a young boy, he came to know Jesus.
Kama kijana mdogo akamjua Yesu.
Now he's an evangelist.
Sasa hivi ni mwinjilisti.
He travels all over the world.
Anazunguka ulimwengu mzima.
When they arrive, they bring him in a wheelchair.
Wanapomleta kwenye kiti cha matairi na wanamuinua, wanamweka juu ya meza.
They lift him up, put him on the table. And he preaches.
Na anahubiri.
And he preaches.
Na anahubiri.
And he prays for the sick.
Na anawaombea wagonjwa.
And God uses him.
Na Mungu anamtumia.
No arms, no legs.
Hana mikono, hana miguu.
He was born like that.
Alizaliwa hivyo.
He's married.
Na ameoa na ana watoto.
He has children. Yes!
Ndio.
And wherever he goes, his son carries him.
Na popote aendapo, mwanae ndio anayembeba.
This is my father.
Huyu ndio babangu.
Oh, yes!
Ndio.
Huh? And we look at our weakness.
Na sisi hapo tunaangalia udhaifu wetu, tunaangalia matatizo yetu.
We look at our problems. How can I do this?
Na nitawezaje?
How can I do that?
Nitawezaje hivi?
Oh, my husband.
Mume wangu.
Oh, what happened last year?
Kilichotendeka mwaka uliopita.
Come on!
Hebu tafadhali piga mbio.
Run away! See the call of God.
Uone mwito wa Mungu.
See what God has for you.
Waona kile Mungu alichokuandalia.
And be patient.
Na uwe mvumilivu.
Oh, Brother Peter, I know I'm an evangelist, but they don't want to send me.
Oh, ndugu Peter, najua mimi ni mwinjilisti, lakini hawataki kunituma.
They want me to clean the church.
Wanataka tu nisafishe kanisa.
They want me to sing.
Wanataka niimbe.
But I want to be an evangelist.
Lakini mimi nataka kuwa mwinjilisti.
Yes!
Ndio.
Wait.
Subiri.
God will send you in the right time, the right way.
Mungu atakutuma wakati sahihi na namna sahihi.
Oh. You know there's a prophet called Ananias.
Unajua kulikuwa kuna nabii anaitwa Anania.
Huh? And one day he is praying.
Siku moja alikuwa anaomba.
And God says to him, get up and go to the house on the street called Straight.
Na Mungu akamwambia, inuka, nenda kwenye nyumba kwenye mtaa mmoja unaitwa mtaa mnyoofu.
And there's a man there.
Kuna mtu pale.
His name is Saul of Tarsus.
Jina lake ni Sauli wa Tarso.
He's blind.
Ni kipofu.
Speak to him and tell him what I will do with his life.
Nena naye na umwambie kila ambacho nitamfanyia maishani.
The man gets up and he goes.
Huyu bwana akainuka akaenda.
Huh? And he prays for Saul of Tarsus,
Kwa hivyo akamwombea huyu Sauli wa Tarso ambaye baadaye akafanyika kuwa Paulo.
who becomes Paul. And years later, God uses this man again.
Na miaka mingi baadaye Mungu akamtumia mtu huyu tena.
And God said, go to Paul, prophesy on him, and tell him he's going to Jerusalem to die.
Akamwambia nenda kwa Paulo, nenda ukamtolee unabii na umwambie anaenda Yerusalemu kufa.
And you don't hear of this man before or after.
Yaani kabla na baada ya hapo humsikii huyu mtu tena.
But he was ready.
Lakini alikuwa tayari.
He was ready for what God wanted of his life.
Alikuwa tayari kwa kile ambacho Mungu alimtaka na maisha yake.
He was ready.
Alikuwa tayari.
Huh?
Ha?
I used to, many years ago,
Miaka mingi iliyopita
I used to come to Mombasa.
nilikuwa nakuja Mombasa.
You know Mombasa, right?
Si mnaijua Mombasa?
I'm going 30 years ago.
Ni kama miaka 30 iliyopita.
I met an old missionary.
Nikakutana na missionary mzee kule.
He came out to Mombasa in 1951.
Alikuja kule Mombasa mwaka 1951.
1951.
1951.
Huh? He was a missionary.
Yeye alikuwa ni missionary.
For 3 years, he preached the gospel.
Kwa miaka mitatu alihubiri Injili.
After 3 years, he had 3 people in the church.
Baada ya miaka mitatu alikuwa na watu watatu kanisani.
Himself, his wife, and the Muslim servant.
Yeye, mkewe na mtumishi wake ambaye ni Muislamu.
After 3 years.
Baada ya miaka mitatu.
And the Muslim came
Na huyo Muislamu akaja kwa sababu alikuwa analipwa ili aje.
because he was paid to come. 3 years he preached.
Miaka mitatu anahubiri.
Nothing.
Hakuna.
He He went back to America, a defeated man.
Akarudi Marekani kama mtu aliyeshindwa.
Defeated man.
Ameshindwa.
He said, it's over for me.
Anasema sasa imekwisha.
And he was at a conference.
Na alikuwa kwenye mkutano
And there was another preacher there, an evangelist, a man called T.L.
na kulikuwa na mhubiri mwingine huko, mwinjilisti.
Osborn.
Huyo bwana alikuwa anaitwa T.L. Osborn.
And God had put in this man to come to East Africa.
Na Mungu akawa ameweka neno ndani ya huyu mtu aje Afrika Mashariki.
But he needed somebody who spoke the language
Na alihitaji mtu ambaye anaweza kuongea lugha yao na mtu ambaye angeweza kuandaa mambo.
and who could organize. There's only one man he could find.
Kulikuwa kuna mtu mmoja tu, huyo bwana.
This man. So the guy went back to Mombasa
Kwa hivyo huyo bwana akarudi tena Mombasa, akaanza kuandaa mambo.
and he organized. And when T.L. Osborn came, it was the biggest revival in the history of Africa.
Na T.L. Osborn alipokuja, ilikuwa ni uamsho mkubwa katika historia ya Afrika Mashariki.
Most of your Pentecostal church
Makanisa mengi ya Kipentekoste mlionayo Afrika Mashariki yalianzia hapo 1951.
in East Africa began there, 1954.
54, yes.
Why?
Kwa nini?
He thought he was a preacher,
Huyu bwana alidhani yeye ni mhubiri, lakini Mungu alimwandalia jambo lingine.
but God had something else for him. When he saw and he understood what God had for his life, everything changed.
Alipoona na akaelewa kile ambacho Mungu amemwandalia maishani, kila kitu kikabadilika.
You can't give up.
Hawezi kukata tamaa.
We keep running.
Tunaendelea kukimbia na tumwache Mungu atawale.
We let God have his way. Hallelujah.
Haleluya.
Woo. On the way we run,
Na hapo tunapoendelea kukimbia tunaweza tukachoka, eh?
we can get tired, eh? And you know, a good runner,
Unajua mkimbiaji mzuri huwa wanahitaji maji, wanahitaji kutiwa moyo,
they need water, they need encouragement. We get tired.
huwa unachoka.
And there's a few things we must do to refresh ourselves.
Na kuna mambo machache tunapaswa kufanya ili kujiburudisha.
Number one, we need to have fellowship.
La kwanza, tunahitaji kuwa na ushirika.
We must have run with people who understand the race.
Lazima tukimbie na watu ambao wanazielewa mbio.
Do not run with people who are emotional.
Usikimbie na watu ambao ni wa msisimuko.
I was speaking to a brother today
Leo nilikuwa naongea na ndugu nchi nyingine, yuko nchi nyingine, anakutana matatizo
in another country. He's facing problems. And I had to help him,
na imebidi nimsaidie na kumsukuma.
to push him. I'm not going to make him feel good.
Sitambembeleza, hapana.
No, I had to push him.
Nilibidi nimsukume, nikamwambia piga mbio zako, endelea kukimbia, usiangalie kushoto na kulia, kimbia, kimbia, kimbia.
Say, hey, you must run your race. Keep running. Don't look left or right. Keep running. Keep running. Keep running. We need people to run with who will encourage us.
Tunahitaji watu wa kukimbia nao ambao watatutia moyo.
When I'm feeling weak, my brother can help me.
Ninapojisikia dhaifu, ndugu yangu anaweza kunisaidia.
When he's feeling weak, I can help him.
Anaposikia dhaifu, ninaweza nikamsaidia.
We need good fellowship.
Tunahitaji ushirika mzuri, ni muhimu.
It's important. You never see Paul alone.
Hauwezi kumuona Paulo akiwa peke yake kamwe.
Never. He traveled with Barnabas,
Anasafiri na Barnaba ama Sila ama Marko na dada wengine.
Silas, John Mark, some sisters. He was always with people
Kila wakati alitembea na watu
to encourage him, to strengthen him, to say to him, come on, Paul, let's keep running.
ili wamtie moyo, ili wamuimarishe, ili wamwambie, ndugu Paulo, tuendelee kukimbia, tuendelee kukimbia.
Let's keep running. Amen.
Amen.
We need the fellowship.
Tunahitaji ushirika, tunahitaji kutiwa moyo, ni muhimu.
Need to be encouraged. It's important. Amen.
Amen.
Need to be able to talk, to pray, to share in a good way,
Tunahitaji kuweza kuongea, kuomba na kushirikishana mambo mazuri na kujua kwamba ni nani ninaongea naye, ambaye ninaongea naye atanirudisha kwenye barabara.
and to know that who I'm talking to will put me back on track. Come on, Peter.
Peter, come on.
You've got some doubt.
Una mashaka?
You've got some questions.
Una maswali?
Come on, brother.
Hebu ndugu.
Come on, brother.
Ndugu.
Get up.
Inuka.
Keep running. Keep running.
Endelea kukimbia. Endelea kukimbia.
We need good fellowship.
Tunahitaji ushirika mzuri.
Need good fellowship.
Tunahitaji ushirika mzuri.
You must tell your neighbor you need to have good fellowship.
Mwambie jirani yako unahitaji ushirika mzuri.
Good fellowship.
Ushirika mzuri.
Good fellowship.
Ushirika mzuri.
We need the Word of God.
Na tunalihitaji neno la Mungu.
You know the Bible?
Unaijua Biblia?
Have you got your Bible today?
Leo umekuja na Biblia yako?
Have you got your Bible?
Una Biblia yako?
1,
1, 2.
You must read that.
Lazima usome.
You must read.
Unapaswa kusoma.
You know that.
Si unajua hilo?
You must read.
Unapaswa kusoma.
This is not for Sunday.
Hii sio Biblia ya Jumapili.
This is not for Sunday.
Sio kwa ajili ya Jumapili.
This is for every day.
Hii ni kwa kila siku.
To read.
Kusoma.
To read.
Kusoma.
You know, Pastor, many Christians today, they don't read.
Unajua mchungaji, Wakristo wengi leo hawasomi.
They don't read the Bible.
Hawasomi Biblia.
I can see.
Naweza kuona.
When I say, where is the book of Hezekiah?
Nikisema kitabu cha Hezekia kiko wapi?
Who knows where the book of Hezekiah is?
Nani anajua kitabu cha Hezekia kiko wapi?
Show me, where the book of Hezekiah?
Nionyeshe kitabu cha Hezekia.
Who knows?
Nani anajua?
Who knows? Do you know?
Nani anajua? Unajua?
You know where the book of Hezekiah? Okay, the book of Hezekiah.
Hezekia, kitabu cha Hezekia.
Hezekiah, you know.
Hezekia unamjua?
Okay. You find it quickly, show me.
Hebu nitafutie haraka haraka unionyeshe.
Oh, yeah.
Ndio.
Oh, yeah.
Ndio.
Where's the book of Hezekiah?
Kitabu cha Hezekia kiko wapi?
What? Huh? The book of Hezekiah.
Kitabu cha Hezekia.
Ah! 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 It's not there.
Hakipo.
It's not there. I know she knew, huh?
Hakipo. Yule alijua.
Hezekiah was a king.
Hezekia alikuwa ni mfalme.
He never wrote a book.
Wala hajawahi kuandika kitabu.
Ah! Let me give you another test.
Ngoja niwape jaribu lingine.
Another test.
Jaribu lingine.
We have the Gospels.
Tumesikia Injili.
Matthew, Mark, Luke, and Andrew.
Tuna vitabu vya Injili Mathayo, Marko, Luka na Andrea.
Matthew, Mark, Luke, Andrew. The Gospels.
Hizo ni Injili nne.
Must read your Bible.
Someni Biblia zenu.
Read your Bible.
Soma Biblia zenu.
Read, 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 read.
Someni, someni, someni.
To know what's in there.
Ili kujua kilichomo.
God will speak to you.
Na Mungu atanena na wewe.
God will speak to you.
Mungu atanena na wewe.
Huh? You know, one day I was asked to go to a hospital
Unajua siku moja niliomba kwenda hospitali
to see a young girl who was dying.
ili kumuona binti mmoja ambaye alikuwa mahututi.
She could not eat.
Hakuweza kula, kibinti kidogo.
Young girl. Her arms were like this.
Yaani mikono yake ilikuwa kama hivi.
Her legs like this.
Na hata miguu ilikuwa miembamba hivi.
There was nothing left.
Yaani hakuna kitu kimebaki.
And the parents were there.
Na wazazi wake walikuwa hapo.
And everything was inside was dying.
Na kila kitu kwa ndani kilikuwa kinakufa.
She was on all the machines.
Alikuwa anapumulia mashine.
Huh? And you know, I wanted to pray.
Alafu unajua nilitaka kuomba, lakini sikujua la kuomba.
But I did not know what to pray. I felt helpless.
Yaani nikajiona sina msaada.
Because I knew if they switched the machine,
Sasa nilijua kama wakizima mashine, huyu binti amekufa.
the girl is dead. I did not know what to pray.
Sikujua cha kuomba.
So after I encouraged the parent,
Baada ya kuwatia moyo wazazi, nikaingia kwenye gari yangu na naendesha kurudi nyumbani.
I got in my car. I'm driving home. And I say to the Lord, Lord, please, there must be a way.
Nikamwambia Bwana, tafadhali Bwana, lazima kuna namna.
And a verse came to my heart.
Na ni andiko likanijia moyoni.
A verse.
Na andiko.
Psalm, let me see if I remember. Let me see if I can find it.
Hebu ngoja nilitafute kwanza.
Quickly, quickly, quickly.
Haraka haraka.
Yes, Psalm 107.
Zaburi 107.
Just the verse, Psalm 107.
Andiko ni andiko moja tu. Zaburi 107.
So I went home
Kwa hivyo nikaenda nyumbani nikalisoma.
and I read. And you know what I read?
Na unajua nilisoma nini?
In verse 17,
Mstari wa 17.
it says, fools, because of their transgression and because of their iniquities, were afflicted. Their soul abhorred all manner of food, and they drew near to the gates of death.
Wapumbavu kwa sababu ya ukosaji wao na kwa sababu ya maovu yao hujitesa. Nafsi zao zachukia kila namna ya chakula, Wameyakaribia malango ya mauti.
Huh? You see, it says there they could not eat
Kwamba hawawezi kula
and they drew close to death.
na wamekaribia mauti.
Why?
Kwa nini?
Because of their transgression, their rebellion.
Kwa sababu ya makosa, maovu yao, uasi wao.
I got back in my car.
Nikarudi kwenye gari, nikarudi hospitali.
I went back to the hospital. I said to the parents, please go outside.
Nikawaambia wazazi, tafadhali tokeni nje.
And I talked to the girl.
Na nikaongea na yule msichana.
I said, can you listen to me?
Nikamwambia, unaweza kunisikia?
Can you listen?
Unaweza kusikia?
And I read the scripture.
Na nikasoma hilo andiko.
And I said to her, if you repent of your rebellion,
Nikamwambia, ukitubu uasi wako, Mungu atakuponya.
God will heal you. Do you want to repent?
Je, unataka kutubu?
She said, yes.
Akasema ndio.
We prayed.
Tukaomba.
God healed her.
Mungu akamponya.
God healed her.
Mungu akamponya.
1 year later,
Mwaka mmoja baadaye nikaamka.
I wake up, 3 o'clock in the morning.
Ilikuwa saa 9 usiku.
I get out of bed, and my wife says, what's wrong?
Nikatoka kitandani. Mke wangu akaniambia, una shida gani?
I said, I need to go to the hospital.
Nikasema nahitaji kwenda hospitali.
She said, why?
Akaniambia kwa nini?
I said, because that girl is back in hospital.
Kwa sababu yule msichana bado amerudi hospitali tena.
So I went to the hospital, and there she was.
Nikaenda hospitalini na nikamkuta.
Nobody knew.
Hakuna mtu alijua.
Just her and the parent.
Alikuwa ni yeye mwenyewe na wazazi wake.
3 o'clock in the morning.
Saa 9 usiku nikaingia, nikamwambia yule binti.
I walk in. I say to her, in front of the parents, I said, you are rebellious.
Kwa kweli nikamwambia wazazi. Nikamwambia wewe ni muasi na utakufa mpaka mtubu.
You're going to die unless you repent. And the mother said to me, don't talk like that.
Na mamake akaniambia, usiseme hivyo.
I said, you keep quiet.
Nikasema wewe nyamaza.
You repent.
Nikamwambia wewe tubu.
The girl repented.
Binti akatubu.
Today she's married, she has a family, she has children.
Leo ameolewa, ana familia na watoto.
Why?
Kwa nini?
In God's word.
Ni ndani ya neno la Mungu.
God can speak to you.
Mungu anaweza kunena na wewe.
That's why Jesus said, I will bring all things to remembrance.
Ndio maana Yesu alisema kwamba nitakukumbusha mambo yote.
He will remind you.
Atakukumbusha.
Amen?
Amen.
The Holy Spirit will remind you.
Roho Mtakatifu atakukumbusha.
How can he remind you
Unawezaje kujikumbusha
if you have never read?
kama hujawahi kusoma?
If you read, then he can remind you.
Ukisoma hapo sasa anaweza akakukumbusha.
If you don't read, he can't remind you.
Kama husomi hawezi kukukumbusha.
You understand?
Si unaelewa?
So we must read.
Kwa hivyo tunapaswa kusoma.
And when you read, the Holy Spirit will speak to you.
Na unaposoma Roho Mtakatifu atanena na wewe.
He will put His word in your heart.
Ataweka neno lake moyoni mwako, na hilo litakung'arisha na litakulisha.
It will nourish you. It will feed you. And the Holy Spirit will use the word of God
Na Roho Mtakatifu atatumia neno la Mungu kuandika moyoni mwako, kukuongoza na kuelekeza.
to write in your heart, to lead and guide you. It's there.
Lipo hapo.
Everything is there.
Kila kitu kiko hapo.
Look with me to Psalm 1.
Hebu tuangalie pamoja hii Zaburi ya kwanza.
The word of God will refresh you.
Neno la Mungu litakuburudisha na litakutia moyo, litakusaidia.
It will encourage you. It will help you. Oh yes.
Ndiyo.
But you must read.
Lakini kwanza usome.
Psalm 1,
Zaburi 1 mstari wa kwanza.
verse 1. Blessed is the man who walks not in the counsel of the ungodly, nor stands in the path of the sinners, nor sits in the seat of the scornful.
Heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki, wala kusimama katika njia ya wakosaji, wala hakuketi barazani pa wenye mizaha.
You see that?
Unaona hiyo?
Is that what your Bible says?
Biblia yako inasema hivi.
I want you to see something.
Nataka muone kitu.
There are three positions.
Kuna nafasi tatu hapo.
Huh? First of all, I am walking with the ungodly.
La kwanza, natembea na wasio haki.
And when I listen to the ungodly,
Na ninapowasikiliza wasio haki, nini kinafuata?
what next? I stand in the path of the sinner.
Ninasimama barazani pa wenye dhambi.
I'm not walking anymore.
Sitembei tena.
I'm now standing.
Hapa sasa nimesimama.
What next?
Linalofuata, ninakaa.
I sit. You see?
Unaona?
When we start to listen to the world,
Tunapoanza kuusikiliza ulimwengu,
we start to listen to the voice of the flesh.
tunaanza kusikiliza sauti ya mwili.
Start to listen to the voice of man.
Tunaanza kusikiliza sauti ya wanadamu.
We're walking, running, we slow down,
Tunatembea, tunakimbia. Hapo tunapunguza mwendo, tunasikiliza.
we listen, we Stop.
Tunaacha, tunasikiliza zaidi na tunakaa hapo, tumeshinda.
We listen more. We sit down. And we are defeated. Huh? Verse 2.
Mstari wa pili.
But his delight is in the law of the Lord, and in his law he meditates day and night. He is like a tree that's planted by rivers of living water, and he brings forth fruit in its season, whose leaf shall not wither, and whatever he does will prosper.
Basi sheria ya Bwana ndiyo impendezayo, na sheria yake huitafakari mchana na usiku. Naye atakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji, uzao matunda yake kwa majira yake, wala jani lake halitanyauka, na kila siku alitendalo litafanikiwa.
Huh? So when I delight in God's word,
Kwa hivyo ninapopendezwa na neno la Mungu, ninakuwa
I grow like these big trees you have here.
kama hii miti mikubwa tulionayo hapa, na mizizi yake inaenda ndani.
The roots are deep. It's a big, strong tree.
Ni miti mikubwa yenye nguvu imara, haijalishi upepo, miti imara.
No matter the wind. Strong tree. Why?
Kwa nini?
Why?
Kwa nini?
Through the Word of God.
Kupitia neno la Mungu wanakuwa, tunaimarishwa.
Growing, being established. Huh? We need the Word.
Tunahitaji neno, tunahitaji neno, sio kulisikia tu Jumapili, lakini unahitaji kusoma.
We need the Word. Not just to hear on Sunday, but you need to read. Read your Bible.
Soma Biblia yako, soma Biblia yako.
Read your Bible. This is not an ornament.
Hii Biblia sio maonyesho,
It's not decoration.
Sio marembo, sio ya Jumapili, ni kwa kila siku.
Not for Sunday. It's for every day. Read, read, read.
Soma, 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 na baadaye soma tena.
And afterwards, read some more. Read before you sleep.
Soma kabla hujalala, soma unapoamka, soma Biblia yako, soma.
Read when you wake up. Read your Bible. Read. The Word of God will cleanse you.
Neno la Mungu litakutakasa.
The Word of God will strengthen you.
Neno la Mungu litakuimarisha.
The Word of God will bring faith to you.
Neno la Mungu litaleta imani kwako.
The Word of God brings God's wisdom.
Neno la Mungu huleta hekima ya Mungu.
The Word of God will heal you.
Neno la Mungu litakuponya.
Oh yes.
Ndiyo.
Help you keep going through the Word of God.
Litakusaidia uendelee kupitia neno la Mungu.
Oh yes.
Ndiyo.
Every time I read, every time I look, I see something new.
Kila wakati ninaposoma, kila wakati ninapoangalia, ninaona kitu kipya.
God speaks to me.
Mungu ananena na mimi.
God shows me.
Mungu ananionyesha kila wakati.
Every time. You must read.
Tunapaswa kusoma.
Read.
Soma.
Tell your neighbor, read.
Mwambie jirani yako soma.
Read. And again. Read. Read.
Soma tena.
Read.
Soma, soma.
It will strengthen us.
Nalo litakuimarisha.
Amen.
Amen.
Romans chapter 8.
Warumi sura ya 8.
How do we keep running?
Tunawezaje kuendelea kukimbia?
How do we strengthen ourselves?
Namna gani tunajiimarisha?
How do we refresh?
Namna gani tunajiburudisha ili tupate kuendelea kukimbia?
So we keep running. Paul says in verse 26,
Mstari wa 26 Paulo anasema,
likewise the Spirit also helps our weaknesses, for we do not know what we should pray for as we ought, but the Spirit himself makes intercession for us with groanings which cannot be uttered.
kadhalika Roho naye hutusaidia udhaifu wetu, kwa maana hatujui kuomba jinsi ipasavyo, lakini Roho mwenyewe hutuombea kwa kuugua kusikoweza kutamkwa.
Huh? Talking about speaking in tongues.
Anaongelea hapa kunena kwa lugha na kuomba katika lugha.
To pray in tongues. Huh?
Ha?
How many people pray in tongues?
Wangapi hapa wanaomba kwa lugha?
Ooh.
Ha?
How many of you pray in tongues every day?
Wangapi wananena kwa lugha kila siku?
Ooh. Brother, what are you doing?
Ndugu, unafanya nini?
You have a motor car, you have engine, but you have no fuel.
Una gari, una injini yake, lakini huna mafuta.
Huh?
Ha?
When you pray in tongues, it refreshes you.
Unaponena kwa lugha, hiyo inakuburudisha, inakuimarisha, inajenga imani yako.
It strengthens you. It builds your faith. Huh?
Ha?
Paul says, if I pray in tongues, I speak mysteries unto God.
Paulo anasema kama nitanena kwa lugha, ninanena mambo mafumbo ya Mungu,
I edify myself.
ninajijenga mwenyewe
I encourage myself.
na ninajitia moyo.
My mind is unfruitful,
Akili yangu haina matunda, lakini roho yangu inajengwa.
but my spirit is built up. When Need to pray in tongues.
Tunahitaji kunena kwa lugha zaidi na zaidi na zaidi.
More and more and more. I pray more in tongues today than ever in my life.
Leo hii mimi ninanena kwa lugha zaidi kuliko ambavyo niliwahi maishani mwangu.
I pray in tongues when I'm in the shower.
Ninanena kwa lugha nikiwa bafuni.
I pray in tongues when I'm in my motor car.
Ninanena kwa lugha nikiwa kwenye gari.
I pray in tongues when I'm walking.
Ninanena kwa lugha nikitembea.
We pray in tongues.
Tunanena kwa lugha.
Sometimes aloud.
Wakati mwingine kwa sauti, wengine saa nyingine kimya kimya.
Sometimes quietly. Sometimes we sing in tongues.
Wakati mwingine tunaimba kwa lugha.
But it refreshes us.
Hilo linatuburudisha.
Not for Sunday.
Sio Jumapili tu.
It's not for Sunday.
Sio kwa ajili ya Jumapili.
It's for all the time.
Ni kila wakati.
Wherever we are.
Popote tulipo tunanena kwa lugha.
Pray in tongues. You know, when I finished my Bible school,
Unajua nilipomaliza shule yangu ya Biblia
I was 24.
nilikuwa na miaka 24.
I was married,
Nilikuwa nimeshaoa.
and I'm now an assistant pastor of the church.
Saa hiyo sasa nikawa ni mchungaji msaidizi kanisani.
And the man who was the senior pastor
Yana yule aliyekuwa ndio mchungaji mkuu pale
was a very godly man.
alikuwa ni mtu wa Mungu sana.
So we used to go visit people.
Kwa hivyo tulikuwa tunaenda kuwatembelea watu.
He was much older than me.
Yeye alikuwa ni mzee kidogo, mkubwa kidogo kuliko mimi.
So we would be having a discussion.
Kwa hivyo tungekuwa na mazungumzo na watu wakawa na matatizo.
And people would have problems. And then he needed to answer
Na kisha yeye ndio alitakiwa kujibu ili awasaidie.
to help them. But when he came to that place, he would say, excuse me, do you have a toilet?
Lakini alipofika mahala angesema samahani, una choo wapi?
They would say yes.
Angesema ndio.
So he would go to the toilet.
Kwa hivyo angeenda chooni.
He would be there 5 minutes,
Angekaa chooni dakika 5, saa nyingine dakika 10, na aniache huko.
sometimes 10, and leave me. He would come back, and then God would give him the wisdom.
Angerudi, na hapo Mungu angempa hekima.
Every time we go visit, he goes to the toilet.
Kila wakati tunaenda kutembelea mtu, anaenda chooni.
If we visit 3 people in the night,
Tukitembelea watu watatu usiku mmoja, anaenda chooni mara 3.
he goes to the toilet 3 times. I said to him, maybe it would help
Nikamwambia labda ingesaidia kama ungekunywa maji kidogo,
if you drink less. Then you wouldn't have to go to the toilet.
hapo sasa ungekuwa unahitaji kwenda chooni mara kwa mara.
He laughed at me.
Akanicheka.
He said, I don't go to the toilet for that.
Akasema mimi hayo hayanipeleke chooni,
I go to the toilet to pray in tongues.
huwa naenda chooni kunena kwa lugha,
I want the wisdom of God,
na huwa ninataka hekima ya Mungu, sio hekima ya mwanadamu.
not the wisdom of man. So I go there.
Kwa hivyo naenda huko
Oh,
nanena kwa lugha, Mungu nisema na mimi, asante.
Lord, speak to me. Thank you. Come back.
Narudi,
Boom.
piga bomu.
Yeah.
Ndio.
So I learned.
Kwa hivyo nikajifunza.
I learned. So when I was going with my wife, you know what she said to me one day?
Kwa hivyo nilipokuwa nikienda na mke wangu, unajua siku moja mke wangu aliniambia, anasema wewe unakunywa sana, kila wakati unaenda chooni.
She says, you are drinking too much. You're always going to the toilet. I said, ha ha.
Nikamwambia
Ha. Yeah.
ndio, unanena kwa lugha na Mungu anakupa hekima, Mungu anakupa maarifa, Mungu anakupa ufahamu.
You pray in tongues. God gives wisdom. God gives knowledge. God gives you understanding. Yes.
Ndio, ndio.
Yes. When somebody comes for prayer,
Mtu anapokuja anataka maombi, unataka mimi niwaambie nikuombe nini?
you want me to say to them, what must I pray for? Huh?
Ha?
No.
Hapana.
I don't ask him.
Simuulizi, namuuliza huyu.
I ask him. I want to pray the mind of God,
Nataka niombe katika hekima ya Mungu, sio katika hekima ya mwanadamu.
not the mind of man. He will tell me his problem,
Huyu anaweza kuniambia tatizo lake, lakini Mungu ndiye atakayenipa jibu.
but God will give me the answer. You tell me what's better.
Niambie nini iliyo bora.
We pray in tongues.
Tunanena kwa lugha, tunanena kwa lugha ambayo inatufanya tuwe makini zaidi na inatufanya tuwe wazi.
We pray in tongues. It makes us more sensitive. Makes us more open. The more we pray, the more we're ready.
Kwa kadri tunapozidi kuomba ndivyo tunapokuwa tayari, na tunalihitaji hilo katika mbio hizi, kunena kwa lugha kwa ajili ya nguvu ya Mungu na hekima ya Mungu, maelekezo ya Mungu.
And we need that on this race. Pray in tongues. God's strength, God's wisdom, God's direction. Oh yes.
Ndio, ndio.
Oh yes. Sometimes go for a walk, pray in tongues.
Wakati mwingine unatembea unanena kwa lugha, unanena kwa lugha, unanena kwa lugha.
Pray in tongues. You pray in tongues. Huh? Look with me, 1 Corinthians 14.
Wakorinto wa kwanza 14.
Speaking in tongues.
Leo utaondoka ukinena kwa lugha.
Amen.
Amen.
Maybe you're not free.
Labda hauko huru, lakini leo tutaomba ili uwe huru.
But today we pray for you to be free. I believe God wants that for you.
Ninaamini kwamba Mungu ndilo analolipenda kwa ajili yako.
1 Corinthians 14 verse 2.
Mstari wa pili wa Korinto wa kwanza sura ya 14.
For he who speaks in a tongue does not speak to men, but to God.
Maana yeye anenaye kwa lugha hasemi na watu, bali husema na Mungu.
So you're speaking to?
Kwa hivyo unanena, unasema na nani?
Speaking to?
Mungu.
Exactly.
Sawa sawa.
So you must be aware that you are speaking to him.
Kwa hivyo lazima uelewe kwamba unanena naye.
You're not just making a noise.
Haupigi kelele.
Huh?
Eh? Kelele kama hizo.
That's not conversation.
Hayo sio maongezi.
That's a noise.
Hizo kelele
That's of no use.
ambayo hayana faida, hayana thamani.
No value. That's how we become religious.
Hapo ndipo tunafanyika watu wa dini.
That's why people laugh at us.
Ndio maana watu wanatucheka.
They come and they just hear noise.
Wanakuja na wanasikia tu kelele.
What's that?
Hiyo nini sasa?
Huh?
Ha?
When you come and talk to me, you talk like that?
Unapokuja kuongea na mimi hivi unaongea hivyo? Ha?
No.
Hapana.
You talk to me.
Unaongea na mimi
I talk to you.
na mimi naongea na wewe.
Now we must talk to God.
Hapo sasa tunaongea na Mungu.
So when I speak in tongues, it's not a big noise.
Kwa hivyo ninaponena kwa lugha sio kelele kubwa, naongea na Mungu.
I speak to God. I can speak quiet.
Naweza kunena kimya kimya, naweza kunena kwa sauti, lakini naongea na Mungu.
I can speak loud. But I speak to Him. It doesn't say anything about crying.
Hapa hasemi kuhusu kulia,
But when I see people today,
lakini nikiona watu leo mnanena kwa lugha, unataka kulia.
you speak in tongues, you want to cry. Okay, once a year.
Ni sawa, mara moja. Mara moja kwa mwaka, sio mbaya.
But why every time?
Lakini kwa nini kila wakati?
What is that?
Hiyo ni nini?
What is that?
Hiyo ni nini?
That's your tradition, your flesh.
Huo ni utamaduni, huo ni mwili.
Every time I want to speak to Brother Ebenezer here.
Kila wakati ninapotaka kuongea na ndugu Ebenezer hapa,
Every time.
kila wakati akiniona nakuja, anasema oh, anakuja kulia.
When he sees me coming, he says, oh, oh. Come on. Talk to me.
Ongea na mimi.
Come on, you understand?
Yes, sijui mnaelewa.
And it must be clear.
Na inapaswa kuwa wazi.
I want to show you something.
Nataka nionyeshe kitu.
I want to show you something.
Nionyeshe kitu.
Look with me to verse 14.
Angalia mstari wa 14.
He says, for if I pray in a tongue, my spirit prays, but my understanding is unfruitful. What is the conclusion? I will pray with the Spirit. I will also pray with understanding. I will sing with the Spirit. I will also sing with understanding.
Maana nikiomba kwa lugha roho yangu huomba, lakini akili zangu hazina matunda. Imekuwaje basi? Nitaomba kwa roho, tena nitaomba kwa akili. Mtaimba kwa roho, tena nitaimba kwa akili pia.
Huh?
Ha?
What do you see?
Unaona nini?
What do you see there?
Unaona nini hapo?
He says, I will pray.
Anasema ni mimi nitaomba.
I will pray in tongues, and I will pray in my understanding.
Mimi nitaomba kwa lugha, na mimi nitaomba kwa ufahamu wangu.
For me, that's English.
Kwangu mimi ni Kiingereza, kwa wewe ni Kiswahili.
For you, that's Swahili. Okay?
Sawa?
I will sing with my tongue,
Nitaimba kwa lugha
and I will sing with my understanding.
na pia nitaimba kwa ufahamu.
The key word,
Hapo neno la msingi kwamba mimi nita.
I will. I will.
Mimi nita.
I will.
Mimi nita.
Not my emotion.
Sio misisimko yangu.
Not the Holy Spirit making me.
Sio Roho Mtakatifu ndio ananivuta. Hapana.
I will.
Mimi nita.
I will pray.
Mimi nitaomba, mimi nitanena.
I will speak. Now listen.
Sasa nisikize.
I will not speak.
Sitanena.
I will not speak.
Sitanena.
Who's my decision?
Ni uamuzi wangu.
I am in control, yes?
Hapo sasa mimi ndio ninadhibiti mambo, sawa?
Yes.
Eh?
I will speak.
Haya, nitanena.
I will speak.
Sasa nanena.
I'm in control.
Hapo sasa ninadhibiti mimi.
Nothing else.
Hakuna kingine.
That's what he is saying.
Hivyo ndivyo anavyosema.
That's why the Bible says the spirit of the prophet is subject to the prophet.
Ndio maana Biblia inasema roho wa manabii huwatii wana wa manabii.
You are in control.
Wewe ndiye unadhibiti.
So nobody can say,
Hakuna mtu anaweza kusema
oh, I could not help myself.
sikuweza hata kujizuia, ni Roho Mtakatifu.
It's the Holy Spirit. Oh no.
Hapana.
Read your Bible.
Soma Biblia yako.
It's not the Holy Spirit.
Sio Roho, ni wewe.
It's you. It's you.
Ni wewe.
It's you.
Ni wewe.
You are in control.
Wewe ndio unadhibiti.
So when we come together and we are singing, we are worshiping,
Tunapokuja pamoja na tunaabudu, tunaimba,
the Bible speaks of order.
Biblia inazungumza kuhusu utaratibu.
Things done in order.
Mambo yafanyike kwa utaratibu, sio kuzua vurugu.
Not chaos. You know, when we drive here yesterday, we went past the market.
Unajua jana tulipokuwa tunaendesha kuja, tulipitia hapo sokoni,
All the goats and all the people.
mbuzi zote na watu
Woo, lots of noise.
kulikuwa na kelele nyingi.
It reminds me of the church.
Hivyo hilo inanikumbusha kanisa.
But that's not what we read.
Lakini hivyo sivyo tunavyosoma.
In the Bible, it's order.
Kwenye Biblia kuna utaratibu.
You are in control.
Wewe ndio unadhibiti.
You are in control.
Na wewe ndio unadhibiti.
We don't see anywhere where everybody has to cry, everybody has to shout.
Hatuoni mahala popote kila ambapo kila mtu lazima alie, kwamba kila mtu lazima apige kelele.
It's not there.
Haimo humo.
It's in the flesh.
Hiyo iko mwilini.
And we are missing what God wants to do.
Na hapo tunakikosa kile ambacho Mungu anataka kufanya.
That's why the prophet Elijah, hiding in the cave,
Ndio maana nabii Eliya amejificha kwenye pango.
God said, I will come and speak to you.
Mungu akasema nitakuja ninene na wewe.
The Bible says first came the earthquake,
Na Biblia inasema kwanza likaja tetemeko la ardhi, lakini Mungu hakuwemo.
but God was not in there. Then came the fire, but God was not in there.
Pia pakaja moto, Mungu hakuwemo.
And then came the still small voice,
Na hapo kisha ikaja sauti ndogo yenye upole yetulivu, na Mungu akanena.
and God spoke. But if we are making one big noise,
Na kama tunafanya kelele kubwa, nataka nikwambie,
I want to tell you, Jesus can walk here and walk out and nobody will know.
Mungu Yesu anaweza akaingia ndani na atoke, hakuna mtu atajua.
And we miss what God wants to do.
Na hapo tunakikosa kile Mungu alitaka kufanya.
So when we pray in tongues, my spirit is praying with the Holy Spirit.
Kwa hivyo tunaponena kwa lugha, roho wangu na roho wangu ananena na Roho Mtakatifu.
From spirit to spirit, heart to heart,
Yaani hiyo ni jambo la roho kwa roho, moyo kwa moyo,
communicating
vikiwasiliana, vikipata ushirika, kutoa na kupokea na kuimarishwa.
in fellowship, receiving, giving, being strengthened. And God speaks.
Na Mungu ananena.
In the presence of God, He comes.
Na uwepo wa Mungu unakuja.
Amen.
Amen.
That's why we must pray in tongues.
Ndio maana lazima tunene kwa lugha.
When I'm at home, we pray.
Ninapokuwa nyumbani tunaomba.
When we come together, we worship.
Tunapokuja pamoja tunaabudu.
You pray in tongues at home.
Unanena kwa lugha nyumbani na kanisani tunaabudu.
We worship in the church. Huh? That atmosphere
Hiyo hali
where together
ambayo tuko pamoja
we are coming into the presence of God.
tunakuja kwenye uwepo wa Mungu
Together.
pamoja.
But I don't see that.
Lakini hiyo sioni.
I'm clear. I want to be clear with you. Huh?
Mimi nataka niwe wazi na nyinyi, sawa?
What I see, you come and you pray yourself to God.
Ninachokiona, unakuja unaomba, unajiombea mwenyewe mbele za Mungu.
But that's for home.
Lakini hiyo ungeomba nyumbani.
When we come together, we must worship together.
Tunapokuja pamoja, lazima pamoja tuabudu.
You understand?
Mnaelewa?
We prepare ourselves at home,
Tunajiandaa kule nyumbani, hapo kwenye basi, unapokuwa kwenye basikeli yako, unapotembea, unaomba, unatubu, unaandaa moyo wako wewe sasa, mimi.
on the bus, on the bicycle. When you're walking, you pray, you repent, you prepare your heart. You, me. But when we come together, we worship Him.
Lakini tunapokuja pamoja tunaanza kumwabudu, tunamwabudu.
We worship Him. So we have someone who leads the singing,
Kwa hiyo tuna mmoja anatuongoza kuimba na wanatupeleka kwenye uwepo wa Mungu.
and they take us into the presence of God. We're not here to sing songs.
Hatuko hapa kuimba.